Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mtazamaji wa Uchaguzi TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, hususan tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 7 ya mwezi wa 11 2024. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa tuanze kuangalia magazeti ya siku hii ya leo kwa kuanza kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Habari inayoongoza inasema benki ya ushirika ruksa mikoa yote, BOT ya ruhusu ifanye biashara ya benki, taasisi mbili za fedha za badili majina. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari picha hapa anaonekana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akimkabidhi rais wa kampuni ya Shanghai International Port Group SIPG Song Xiangdong. Katikati hapa anaonekana anamkabidhi mfano wa mlango wa Zanzibar alipotembelea bandari hiyo, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi nchini China hiyo jana. Rais wa Zanzibar yuko huko nchini China, amepeleka zawadi ya mlango wa Zanzibar mzuri kabisa, unapendeza kama ile milango ambayo inaonekana katika nyumba mbalimbali za visiwa vya Unguja na Pemba huko Zanzibar. Ni habari picha nzuri kabisa ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Trump arejea ikulu Marekani kwa kishindo. Ni habari ikimuonesha Trump hapa akifurahia jambo kabisa, bila shaka akifurahia matokeo hayo. Na katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari ikisema Mwigulu ahimiza mradi wa Kinywe Mahenge. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine juu kabisa hapa inasema TRC yasema hakuna tatizo la umeme treni za SGR. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema mazingira ya biashara yaboreshwa, uzalishaji bidhaa juu. Ni habari njema hiyo kwa sekta ya uzalishaji hapa nchini. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Mkulima auawa kwenye fumanizi. Ni habari ikiandikwa ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo. Ni habari ya kusikitisha hiyo. Ni fumanizi la nini? Basi unaweza kulipata gazeti hili la Habari Leo ukapata kufahamu ni nini ambacho kinahusiana na habari hiyo. Haya, gazeti ya Habari Leo katika habari za michezo na burudani, Simba yaishusha Yanga, imeishusha kwenye msimamo wa ligi baada ya ushindi wa bao 4-0 dhidi ya KMC hiyo jana. Na habari nyingine inasema Yanga yapania kubaki kileleni kwa maana ya siku hii ya leo, ambapo Yanga inatarajiwa kucheza mchezo katika uwanja wa Azam Complex ikikutana na Tabora United, ambapo watacheza katika uwanja wa Azam Complex hii leo. Msuva Kapombe aishi waitwa Stars ni habari nyingine kipamba ukurasa huo mwisho gazeti la Habari Leo. Naam, katika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inayoongoza inasema mgogoro wa wakulima wafugaji tishio Lushoto. Ni baada ya baadhi ya ng'ombe walioingia katika mashamba na kusababisha uharibifu kuuawa kwa kukata katwa mapanga. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari hizi za migogoro ya wakulima na wafugaji ilikuwa tayari tumeshazisahau, lakini kumbe huko Lushoto mambo yamekuwa si mambo kwa wafugaji na wakulima, wanafanya vurugu kwa maana kuna mgogoro huko. Haya ni habari kipambo ukurasa huo kwanza gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema CCM kutumia 4R za Samia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni habari katika ukurasa wa 4 imeandikwa kwa kirefu. Na habari nyingine inasema bei ya rejareja kwa petroli diesel da Tanga yashuka. Ni habari njema kwa watumiaji wa petroli na diesel katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga. Na TARURA yataka mkandarasi aitwe awekwe kitimoto. Haya ni habari kutoka huko Mwanza inasema wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya Ilemela imemuomba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela kumuita mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Buswelu Coca-Cola ya kilomita 3.3 ili kutoa ufafanuzi wa jinsi atakavyotekeleza kazi hiyo na kufidia muda uliopotea. Ni habari ikitoka huko katika manispaa ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Haya, habari za michezo na burudani. Gazeti la Majira, Simba ya paa kileleni ligi ya NBC Tanzania, yaipiga 4G KMC, Ahwa azidi kutoa majibu ligi kuu. Ni habari ikiandikwa ukurasa wa mwisho. Nyingine ikisema Yanga kuikaribisha Mashujaa leo Azam Complex. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Majira, na bila shaka mhariri alikosea kidogo hapa kutaja Mashujaa kwa sababu katika maelezo yake hapa anasema ni Tabora United ndio wanacheza mchezo huo dhidi ya Yanga. Haya, tuliangalia sasa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru linaongozwa na habari inayosema CCM yafichua mbinu za kufanya kampeni. Makala aeleza namna 4R za Samia zitakavyotumika kufanya kampeni kistaarabu na kuheshimiana. Awataka viongozi watakaopanda majukwaani kueleza maendeleo yaliyoletwa na serikali ya awamu ya sita. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema wachambuzi waeleza fursa ukuaji Kiswahili, uchumi wa buluu wa muibua profesa. Jamani, uchumi wa buluu unapatikana huko katika visiwa vya Zanzibar. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru, habari za michezo, Simba Sports Club ya paki kileleni Kitemi, ni habari ikiambatana na habari picha ikimuonesha kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba Jean Charles Ahoua akionyesha ishara hivi, sijui ana maana gani sasa, baada ya nadhani bila shaka kufunga goli katika mchezo huu wa jana ambapo KMC ilipata kichapo cha bao 4-0. Haya, Morocco ataja silaha zake kufuzu AFCON. Jamani, Morocco ni jina la mtu, sio ile nchi ya Morocco. Haya, ni kocha huyu msaidizi wa timu ya taifa Tanzania ametaja wachezaji ambao watakwenda kucheza michezo ya kufuzu AFCON. Haya, kocha Fountain Gate afunguka na habari mbalimbali zikipamba ikisema Yanga Tabora United ni mechi kali, ni habari zikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Haya, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema ushindi wa Trump kibano kwa Afrika, arudi Ikulu kwa kishindo akimbwaga Kamala Harris, tayari bunge la Senate liko upande wake, viongozi mbalimbali duniani watuma salamu za pongezi, wasiwasi watawala sera zake kwa Afrika. Ni habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, na habari picha ikimuonesha Trump hapo, bila shaka alikuwa akihutubia jana hiyo, asema sera za Trump kwa nje ziko wazi na wala huhitaji kwenda darasani kujifunza, kujua anawaza nini. Mabadiliko yatatoka hasa kwenye taasisi. Kipindi chake kilichopita taasisi nyingi zilifungwa kwa kukosa ufadhili. Ni habari kimnukuu Ibrahim Rabi, mchambuzi huyu akizungumza katika ukurasa huu wa kwanza, akinukuliwa na gazeti hili la Mwananchi. Na habari picha vile vile inaonyesha hapa kura alizopata Trump ni 72,221,423 ambayo ni sawa na asilimia 51.05, wakati Kamala Harris alipata kura 67,141,073 ambayo ni sawa na asilimia 47.45. Haya ni habari habari ikiandikwa kuhusiana na uchaguzi wa Marekani ambapo Trump ameibuka mshindi kwa kupata asilimia 51.05. Haya, huduma za maji da bado kizungumkuti ni habari ikipamba na habari picha ikionyesha wakina mama hapa wakizungumza na mmoja wakizungumza hapa na mhusika hapa bila shaka wakiwa wamebeba ndoo zao kichwani. Haya, ikionyesha ni bado huduma ya maji huko Dar es Salaam ni kizungumkuti. Haya, sababu nauli za boti Zanzibar kupanda ni habari ikitoka huko Dar es Salaam. Bila shaka nauli za boti kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja na Pemba bila shaka zimepanda. Sasa inaelezwa sababu zinazofanya nauli hizo kupanda. Haya, tukamilishe kwa gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa kwanza, habari inaongoza inasema kuna maswali, Ahoua hashikiki, Simba kileleni. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na ikionyesha msimamo hapa sasa. Simba anaongoza ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa amecheza mechi 10 akiwa na pointi 25. Nafasi ya pili inashikiliwa na Yanga ikiwa amecheza pointi 9 na pointi zake 24. Sasa Yanga akishinda mchezo wa leo, kwa maana Anarudi kileleni kama alivyokuwa anasema Gamondi katika malengo yake. Habari nyingine nasema hii sasa itakuwaje? Job Koplobaka Tabora yapiga mkwara. Ni habari ikizungumzia mchezo wa Yanga. Bila shaka hawa jamaa wanaotajwa hapa watakosekana mchezo wa leo. Sasa jamaa wanauliza hii sasa itakuwaje? Watapigwa tena kama ilivyo kutokea? Sisemi mimi, lakini swali limeulizwa hapa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Msuva Kapombe kimkakati Stars. E bwana, kuna mbio za mende. Haya ni habari, ni vituko hivi duniani ambayo habari imeandikwa katika ukurasa huo kwanza, na kuna habari picha ikionyesha mende bila shaka wanashindana. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini leo, ni kuage kwa kusema kwa heri. Naitwa Hussein Makame.